Vipi, mbona kwa awamu ya pili nini kimekuleta?
Ah, achana iko kilichonileta mara ya pili. Mbona mikanda mkononi?
Mtu akikosea na haki ya kuadhibiwa.
Ah?
Eh.
Mbona nje?
Wewe. Wewe.
Eh? Mbona mpigia nje sasa? Usingemipigia ndani.
Ndio katoka ndani kuja nje ili nimpigie nje.
Achana na hayo bwana.
Wewe.
Umesikia brother?
Unanisikia kweli? Nishakwambia kelele hapa.
Mimi bwana namba yako ya simu sina.
Wewe nishakwambia kelele. Ujinga sana.
Kwani kuna shida gani? Eh? Eh? Mtali?
Eh.
Unafanya nini huyu?
Ah, hiyo hapo namba ya simu.
Mamangu basi natosha, msamehe.
Sikiza kaka. Kampigie ndani.
Sikatoka ndani. Sikataka nimpigie nje.
Chukua mpigie ndani.
Ah, sogea hapa.
Hapo vitakuwa vimuingie hapo.
Sogea hapa nakwambia. Hebu twende ndani.
Kijitu kinachobaki kijeuri. Kinacheza mikanda. Safi sana.
Nafsi mpya, nafsi mpya.
Na watu mara tena kwa mara nyingine.
Kwani shida yako ni nini? Na kuswala gauni, tushaletea kule tayari natosha. Au kuna kitu kingine unahitaji?
Hapana. Si kwamba kuzungumzia nguo. Ila mimi pia ni mwanga kama wewe. Na ndio maana nataka nikusaidie kwenye kiasi chako.
Sikiza nikwambie. Vita yangu mimi ni ya kwangu mwenyewe. Sihitaji msaada wa mtu yoyote. Na hata ulipoingilia pale vita yangu, sio kwamba nilishinda kukuingilia au kukuzuia. Niliamua tu kukuacha. Sasa nisikilize, vita yangu mimi niachie mimi mwenyewe, nitakabiliana nayo.
Amekufa na mwili uko ndani, anaonekana nje, kwani huyu nani? Amekufa na mwili uko ndani, anaonekana nje, nauliza huyo nani?
Haya, wewe unatokea wapi?
Mama, nimetoka kuachana na kaka hapo sasa hivi. Je, nikuulize wewe mama, unaenda wapi?
Mimi naenda hapo kwa mamako mdogo mara moja.
Basi ila usichelewe, mimi nje na
Sawa mwanangu. Narudi sasa hivi. Sawa mwanangu.
Zamaila, oh, Zamaila, wewe mdogo wa mwili mkubwa wa mambo.
Vipi? Wenzetu?
Sikia. Mimi ngoja niende geto mama.
Sasa mimi nitabaki vipi hapa? Wenzetu basi wote.
Ah ah. Wewe nisubiri.
Sasa mdogo wangu wewe utaongendesha hapa?
Eh. Sikia dakika moja tu. Unajua nikienda kule mambo yatakuwa mengi.
Sasa mdogo wangu kuna ubaya gani kwa tukienda wote?
Hamna ubaya. Lakini tukifika kule mambo yatakuwa ni mengi. Alafu mimi nataka nifike faster tuondoke.
Sema nini? Usichelewe, mimi nakusubiri hapa baridi. Sema mdogo wangu na mambo mengi sana.
Poa.
Mwenye mzigo, mwenye nyumba yake bwana ni huyu baba bwana. Sawa. Yaani paka ndo mwenye nyumba yake. Nimesonge sana. Ila kidogo patokotongea mimi kidogo bwana. Wana vitu vinakuja kisalula kifaa.
Kijana. Safi sana.
Bwana, habari zenu?
Hapo kwema tu.
Shikamoo baba.
Marhaba.
Vipi tena, mbona maaskari?
Nini kwambia tu kweli. Vitu vingine vinakuja kakalula tu saa. Wewe utakojikaze.
Sasa hiki chumba si mzee alinipa mimi ndugu yangu. Eh?
Najua kali.
Sawa, lakini hakuna kilichoharibika. Afande, vipi ile kazi yangu umenifanyia?
Kidungu. Nilijua umejizima data. Kumbe wifi pooni.
Safi sana Kidungu. Kumbe unajielewa na una kumbukumbu. Sasa nisikize nikwambie. Nipe masaa 12. Kazi yako nitakufanyia vizuri, sawa? Hapa kati kuna mambo kidogo yaliingiliana ingiliana. Alafu nilikuwa na shida ya room. Sasa nikakutana na huyu mshamba huyu akuja, mnyasa huyu. Huyu Makonde. Ndio amenileta hapa. Sasa endapo nitapomia katika hiki chumba, mambo yangu yote nitaseti vizuri.
Sawa, haina shida. Afande, mimi nitashukuru kama utanikuja kunifanyia hiyo kazi. Ila masharti ya hiki chumba, huyu mzee mwenyewe hahitaji wauni. Yaani anataka watu ambao wanawake wametulia yani.
Wewe Kidungu, kwa nini unatukana serikali, si ndio? Kidungu wewe unataka kufungwa jela, si ndio? Mimi hapa ni sauti naambia mimi muuni. Eh? Nitakukamata nikupeleke kituoni. Mimi ni serikali. Sawa? Kwa hiyo niite msela.
Okay, tumalize. Hiyo pesa sasa utampa mwenyewe mzee. Sawa, na anachukuaga miezi 6. Kwa hiyo utampatia mzee na hiyo hela ya mwezi mmoja utanipatia. Kwa sababu mimi nishakuwa jirani yako. Mimi chumba changu kile.
Chumba hiko kuna rafiki yangu anaishi humo. Anaitwa nani yule? Naira.
Ni mke wangu.
Ah, she's my wife, si ndio?
Yes.
Okay, sawa. Kidungu, safi sana.
Karibu.
Umepata mke mzuri. Alafu Kidungu wewe. Sasa vijana, mimi acha nikamalizane na mzee. Halafu nyinyi wote nitakuja kuwazingatia. Maana mnaonekana na njaa kabisa nyinyi. Mzee, twende kaandikishiane. Alafu nitakuja kumalizana na vijana. Kwa sababu hiki chumba nimekipenda. This is a right room. Mzee, ndio tukaandikishiane.
Eh? Twende.
NAFSI MPYA, nafsi mpya, oh. Nafsi mpya, nafsi mpya, oh.
Hey, Bianca, karibu. Shemeji. Bianca mwenye iko chumba hayupo.
Dada, we dada.
Inahangaika, inahangaika, nafsi inahangaika, inahangaika, oh nafsi inahangaika, inahangaika, nafsi mpya, ah, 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 ah. Amekufa na mwili.
Bianca.
Samahani, kuna kitu nataka nikuulize. Kuna siku nimekuja pale kwako, kuna jina nilisikia umeniita, uliniita Bianca. Huyo Bianca ni nani?
Jamani. Bianca si ndo wewe hapo?
Hapana, mi sio Bianca. Ni Bianca gani ambayo unamzungumzia?
Mbona unanichanganya? Maana mimi najua Bianca ndo wewe.
Haya, sawa, mi nataka nikuulize hivyo tu.
Amekufa na mwili uko ndani, anaonekana nje, kwani huyu nani? Amekufa na mwili uko ndani, anaonekana nje, nauliza huyo nani? Dunia, dunia.
Mtoto, kwa umri uliokuwa nao utakuwa uwe shule na sio vitu ambavyo vinatumikishwa.
Hivi vitu nilikuwa navyo ni urithi mkubwa wa mama yangu, kwa hiyo huwezi kuniambia kitu chochote.
Umerithi mama yako eh? Umerithishwa. Sawa.
Ona wanawanga hadharani, mchana kweupe hawaogopi jamani. Ona wanawanga hadharani. Ah, ah, ah.
Mimi nishakusamehe yale yote mke wangu aliyotokea. Mimi tayari nisha flash kwenye moyo wangu na nishakusamehe kabisa mke wangu.
Nashukuru mume wangu kwa kunisamehe, lakini pia mimi sikupanga kukukosea mume wangu.
Kama unavyojua makosa tumeumbiwa sisi binadamu, na ili ukamilike kwenye ubinadamu lazima ukosee. Kwa hiyo mimi nilichokiomba mume wangu, naomba usiniwekee kinyongo kwenye ndoa yetu.
Mke wangu, kiukweli nimekusamehe kwa sababu sio sisi tu, hata Mungu pia anaweza akatusamehe kwa makosa yetu. Sawa. Na siku zote wahenga wanasema lililopita mbwa hazomei, hilo lishapita. Sawa. Kwani wewe ni tulizo la moyo wangu. Sawa eh? Relax mke wangu.
Nakupenda sana.
Nakupenda pia. Kuwa na amani.
Sasa vipi kuhusu kile kitenge?
Sasa mke wangu, kuhusu kitenge mimi naona nalo ile tuliflash kama tulivyoflash hivi vitu vingine, kwa sababu nalo ndio lililopita. Lililopita mbwa hazomei, tuachane nalo mke wangu, tugange yajayo.
Sawa.
Mbona kinyonge?
Hamna, nakubali tu tuachane nayo. Mungu bado unaniuma, kusema kweli unaniumiza sana. Yaani kila ninapokaa mwili naona kabisa unawaka moto.
Ni kweli mke wangu, najua nimekukosea kukupiga, hata kama ni kwamba yani kama ni kukuonya, lakini sio kwa kukuonya kule, ila mke wangu nisamehe kwa hilo. Sawa.
Sawa.
Sawa mke wangu, mimi nashukuru. Twende hivyo.
Na imani furaha yetu itarudi tena.
Yaani naona imerudi, sio kwamba itarudi, yaani imerudi.
Inahangaika, inahangaika, oh nafsi inahangaika, inahangaika. Nafsi mpya amekufa na mwili uko ndani, anaonekana nje, kwani huyu nani? Amekufa na mwili uko ndani, anaonekana nje, nauliza huyo nani? Dunia, dunia, dunia ina mambo dunia, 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 dunia ina mambo dunia.
Da, huu mwili ushaanza kuharibika, alafu tayari ishakuwa tatizo, maana mpaka mdogo wangu Samaira anafahamu. Hapa sina budi kwenda kuutupa.
Nafsi mpya, nafsi mpya, oh, nafsi mpya, nafsi mpya, oh, ona. Inahangaika, inahangaika nafsi.
Karibu mama.
Asante. Za saizi?
Salama, shikamoo.
Marahaba, kwema?
Kwema tu, karibu.
Haya, asante. Mwenye chumba hiki yupo?
Hapana, mwenye chumba hicho hayupo, ameenda gengeni.
Aha.
Ila hachelewi sana kurudi, unaweza ukamsubiria tu.
Haya, asante.
Ah, safi sana afande. Niambie sasa hizi. Tumekutana tena bwana.
Wewe Ngosha.
Ndio, mimi ni Masumbuko.
Masumbuko?
Ndio.
Naona unasumbuka sana.
Kumanya naho naleyega sana, yani safi sana.
Sasa Ngosha, kazi yako imekuwa ngumu.
Ngumu ngumu sana. Hapa nilipo pande sauti mpaka mafuta yameisha.
Sasa afande, samahani. Kazi imekuwa ngumu, mimi naishije? Alafu nimekwambia hela sina. Ninategemea labda wewe ukishamkamata na mimi nipate, nateseka Dar es Salaam hapa afande.
Wewe mshamba, wewe mshamba. Wewe una mapwinto yanakutolinta. Mapwinto yanakutolinta naona kabisa. Mimi kazi yako nimeimaliza.
Aha, safi, asante. Asante sana afande.
Kazi yako imeisha. Huyo Zuchu nimemkamata. Hivi sasa tunavyoongea Zuchu yupo kituoni amejamia mali tayari. Maputo yanaelea juu. Huyo Zuchu wako. Sawa wewe?
Eh.
Hapa inatakiwa ufanye kitu kimoja.
Ndio.
Mchai salio. Kazi yako imekuwa ngumu. Sasa hapo cha kufanya ongeza pesa, nipe mimi pesa ili tujue tunafanyaje, kwa sababu mtuhumiwa nimepatia tabu yule mtuhumiwa.
Mayo mayo, wanibulaka afande, wanibulaka. Yaani sina hela afande, niongeze nini tena? Afande, sina hela jamani, mimi sikilize, we ni serikali. Niongeze nini tena jamani afande, mimi hela sina.
Kama una pesa, usije ukanisimamisha tena sehemu nyingine, sawa? Tafuta pesa na unitafute mimi ili ukaonana na mtuhumiwa wako.
Kwa hiyo inahitajia shilingi ngapi sasa?
Sasa hapo kwenye salio hapo jiongeze hapo. Mama Bedi apate na mimi nishibe mafuta. Si unajua tena. Angalia mazingira maokoto.
Sawa afande, hata basi natafuta nilete kituo gani? Kituo chako ni kituo gani?
Nisikilize. Hiyo issue ya watu wawili, mimi na wewe. Ndio maana kazi yako nimekufanyia wewe. Sawa?
Ndio.
Ukifika mtaa Farasi ulizia afande Saluti, hata mtoto mdogo anakuelekeza, sawa?
Ndio, ndio.
Mimi lazima unipate kule mtaa Farasi, mimi ndo napatikana kule juu mtaa Farasi, sawa?
Ah, nashukuru sana afande.
Go ahead. Kwa hiyo kuonana. Ngosha wewe. Mshamba wakuja.
Karibu. Masala. Karibu ndugu yangu.
Asante. Vipi shogangu?
Safi tu.
Nisikia umechezea.
Ndio hivyo hivyo.
Tatizo nini?
Tatizo ndio lile lile kusema ukweli, ya mimi na mume wangu. Yaani alivyorudi tu huwezi amini hata kuniuliza hajaniuliza. Amenipiga kweli kweli nilivyokuambia. Hapa nilipo mwili wote unaniuma. Yaani naisikia kabisa kama homa mwilini kwangu.
Haya shogangu, ndo upunguze tu itie mchele. Ukiwa na mambo yako fanyie huko, sio hapa nyumbani.
Masala, kwa sasa sio wakati wa kunilaumu mwenzio. Lakini hata hivyo, juu ya yote yaliyonikuta, nashukuru Mungu yameisha. Alafu kuna mama alikuja hapa.
Mama?
Alikuwa anakuulizia. Na mimi nimemwambia umetoka mara moja tu umeenda gengeni ila uchelewi kurudi, lakini akawa hakukusubiri kwa kweli. Nahisi alikuwa na hujakutana naye hapo mbele?
Hapana, sijakutana na mtu yoyote. Yukoje?
Mfupi mfupi hivi, mweupe. Ni mama yani, sio rika letu, ametuzidi.
Sasa sijui atakuwa nani.
Basi kama ana shida na wewe atakutafuta tu au atakuja tena. Hauna haja ya kuumiza kichwa.
Ah, shogangu, basi pumzika.
Basi sawa, ngoja mwenzako nikasikilizie mwili, maana nilisikia vibaya kama nini.
Haya.
Samaila, mdogo wa mwili, mdogo wa umbo, wewe, wewe, mdogo wa mwili, mdogo wa umbo, ila mkubwa wa mambo. Ona Samaila.
Sasa tumeungana, acha vita ianze.
Taarifa zenu zote ninazo, hamna hata mmoja atakayenisumbua.
Acha tuone.
Ona Samaila, Samaila tuokoe Samaila, Samaila waokoe Samaila, Samaila, Samaila.
Odi. Karibu. Asante.
Karibu mwaya.
Asante, vipi?
Safi, karibu pita.
Asante.
Karibu mwaya. Pole sana mdogo wangu kwa matatizo yaliyokukuta. Nimesikia kila kitu kuhusu shemeji. Nimekosa tu muda wa kuja kukuona. Haya, vipi? Nini kinaendelea huko?
Kwa kweli mambo bado ni magumu, ila kuna afande tumempa hii kazi, naamini atatusaidia. Akasema kweli atanisaidia.
Umempa afande au ulienda kituoni?
Dogo kaniona kolo ni sasa masaa yote hapa tokea ananicholesha mimi hapa. Sio kweli. Ile ni mtimbio huko.
Nilikutana naye njiani, anaitwa Afande Saluti. Afande Saluti kaniambia atanisaidia, ila sasa huyo afande anapenda hela huyo. Lakini namshukuru Mungu sikuwa hata na nia, ila kama unavyojua Mungu hatupigiani. Nikakutana na mume wako, yeye ndo akanisaidia akampa hiyo hela.
Afande Saluti. Yaani unavyomzungumzia wewe afande kama namuona hapa. Ni afande fulani akikutana na tu na mtu, yeye kazi yake kutangaza njaa. Yaani sidhani hata kama anapata muda wa kufanya kazi yake kituoni. Alafu wewe ndio umemtegemea, umemkabidhi kazi yako. Hivi kweli kabisa unaamini anaweza kukusaidia?
Sasa mbona unanitisha au nimepigwa?
Hapana, sizungumzie kama umepigwa. Lakini pia kudai pesa haimaanishi kwamba sio mfanyakazi. Inawezekana akafanya kazi tu vizuri kuliko hata hao ambao hawadai pesa. Kikubwa tu tuombe Mungu asaidie. Ehe, kwanza mlimpa shilingi ngapi?
Hela yenyewe basi hela shilingi 2000 tu alipewa.
Kwa hiyo 2000 na kakuahidi atafanya kazi yako.
Kanihakikishia kabisa mume wangu atarudi. Kwa mimi namwamini.
Sawa. Kikubwa tu sisi tunachotaka matatizo yaishi.
Sawa, ngoja basi mimi niondoke.
Haya basi sawa, twende nikutoe mwaya.
Haya.
Nafsi mpya, nafsi mpya, oh. Nafsi mpya, nafsi mpya, oh. Ona